Mzozo wa Sudan umeendelea kuchukua sura mpya, na hii ni baada ya kundi la Muungano wa Uhuru wa Mabadiliko kutangaza mgomo wa siku 2 katika taasisi za umma na binafsi, lengo likiwa ni kulishinikiza jeshi kukabidhi madaraka kwa raia.
Viongozi wa harakati za maandamano hayo wanapingana vikali na majenerali wa jeshi waliochukua madaraka baada ya kumwangusha rais wa zamani Omar al-Bashir kuhusu nani achukue madaraka kati ya raia ama mwanajeshi.
توصلنا إلى طريق مسدود، رفضوا كل المقترحات.
Tulifikia mwisho mbaya baada ya kukataa mapendekezo yetu yote na mazungumzo yalisimamishwa. Kwa hiyo tumeamua kutumia nguvu ya umma. Muungano wa Uhuru na Mabadiliko ulikubaliana kutangaza mgomo kamili katika taasisi za umma na za binafsi Mei 28 na 29.
Mamia ya abiria katika uwanja wa ndege wa Khartoum na stendi kuu ya mabasi wamebaki njia panda baada ya kusitishwa kwa shughuli za safari ili kuruhusu mgomo huo wa kitaifa wa siku 2 kushinikiza jeshi kukabidhi madaraka kwa raia. Wafanyakazi wengi walibeba mabango na wengine kuvalia beji zilizosomeka "tuko kwenye mgomo". Baraza la kijeshi linaloongoza linatarajiwa kuanzisha serikali ya kiraia ya mpito ambayo pia itaandaa uchaguzi wa kwanza baada ya kipindi cha miaka 3. Faraja Sendigea, Azam News.